Moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza kichwa mashabiki wa soka wa Yanga ni kuhusiana nani atakuwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele, hiyo ikiwa ni saa chache toka ithibitike kwamba star huyo hatakuwa nao tena msimu ujao kutokana na katika kilele cha sherehe za wananchi hakuwepo kabisa. Kwa hiyo inaonekana kabisa Mayele yuko katika hatua za mwisho za kuthibitisha kuondoka kwake au kukamilisha usajili wake kujiunga na klabu nyingine. Taarifa ya kufikia hivi, anayehusishwa kujiunga na klabu hiyo. Mabingwa wa Tanzania Yanga wanaripotiwa kuwa wamekamilisha usajili wa mshambuliaji mpya Emmanuel Dikong Mahop mwenye umri wa miaka 28, raia wa Kameruni kwa mkataba wa miaka miwili. Yanga wamefanikisha kumsajili Mahop kama mbadala wa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, raia wa Kongo ambaye ameondoka Yanga Sports Club na inatajwa kuwa anajiunga na Pyramid FC ya Misri. Mahop ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Kameruni msimu uliopita anajiunga na Yanga akitokea klabu ya Canon Yaounde ya kwao Kameruni. Emmanuel Dikong Mahop msimu uliopita aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Kameruni kwa kufunga magoli 11 na asisti 4, kitu ambacho kilimfanya atoe kiatu cha dhahabu, lakini pia aitwe timu ya taifa ya Kameruni katika michezo ya kuwania kufuzu AFCON mwaka 2023 na kucheza mchezo wake wa kwanza mwaka huu Juni dhidi ya Namibia, mchezo ambao ulichezwa nchini Afrika Kusini. Kitu cha kushangaza zaidi kuliko yote, Mahop miaka mitatu nyuma alikuwa akicheza nafasi ya golikipa, lakini alibadili nafasi hiyo na kuwa mshambuliaji wakati akicheza soka nchini Equatorial Guinea. Ikumbuke kuwa Mahop alipita katika akademi ya Samuel Eto'o kama golikipa, ambaye alinolewa kama golikipa akiwa sambamba na kina Andre Onana pamoja na Fabrice Ondoa. Mahop anaungana na Wakameruni wenzake wengine kucheza soka Tanzania msimu huu baada ya Willy Sambonana na Che Malone Fondoh ambao wamejiunga na Simba Sports msimu huu. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Morondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kutufuatia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok pamoja na Thread ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kutembelea millardayo.com na kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo.